Moja kwa moja tukianza na taarifa yetu kuu hii leo ni kuwa huku Kenya ikijiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya elimu duniani, Daniel Nderitu mwenye umri wa miaka 27 kutoka kaunti ya Nakuru anasisitiza umuhimu wa taasisi za mafunzo ya kiufundi TVET na vyuo vikuu kukumbatia uvumbuzi na utafiti kama nguzo muhimu za ukuaji na ushindani nchini. Nderitu anathibitisha kwamba sio tu muhimu kupata hati za kitaaluma, lakini pia ni muhimu kuwapa wanafunzi nchini ujuzi unaohitajika katika tasnia ya kisasa ili kukuza mazingira ya ubora wa kitaaluma, uvumbuzi na ustadi wa utafiti. Gloria Musimbi anatufungulia jamvi la Dira ya Hope TV na taarifa hii.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya elimu duniani, Daniel Nderitu, mvumbuzi na mnufaiki wa mpango wa kuajiri vijana wa Kenya KYEOP, anasimulia jinsi alivyoanza safari ya kuibua suluhu bunifu za kuhifadhi mazingira na kusaidia jamii zilizotengwa kama vile walemavu.
One is an electronic automatic dustbin. In fact, sijaipea jina, but I think that is the best name for it because this gadget is using inatumia power for it to kufanya hiyo kazi ya mechanism. So it's powered on by 5 volt.
Mvumbuzi huyo kutoka kaunti ya Nakuru alitambua changamoto za usimamizi wa taka katika kaunti na akabuni pipa la taka linalotumia nishati ya jua, suluhisho la kiubunifu ambalo linaweza kutatua tishio la taka na kutumiwa kwa urahisi na walemavu.
Ni kwamba niliona watu ambao wako na ulemavu wakiwa na shida sana, wakati for instance maybe hao watu okay, hao watu hawana miguu na tunawapenda sana because they are part of us. So hawa watu napata wanahangaika sana wakati anaenda kudump takataka pale kwa dustbin. Manake hautaguza ukienda kudump vitu zako pale, you just it use an IR system to sense. Ukiweka mkono for example, for instance here you can see ukiweka mkono at a distance inajifungua, alafu ukitoa inajifungua.
Nderitu anaelezea kuwa kifaa hicho cha Sensabin ambacho kimeundwa kwa umbo la mstatili kinalenga serikali za kaunti, shule na maeneo ya umma, huku akiomba serikali kuipa kipaumbele miradi ya vijana. Kupitia ujuzi wake wa kibunifu, Nderitu pia anautengeneza mkoba spesheli, lengo likiwa kuwasaidia watu walemavu.
Kuna watu ambao maybe they have hearing impairment. So hao watu hata ukiwa nyuma, wakati ukikuja nyuma yao wapigie honi, wapigie honi mara ngapi hawatasikia. So nime come up with this program. Hii bag pia it is also another program for alerting those kind of people. Manake hii bag iko na kamera. Hii kamera ina trace moving vehicles behind you.
Huku akitoa changamoto kwa vijana nchini kuanzisha miradi ya ubunifu, Nderitu ameelezea nia ya kutaka kusajiliwa katika programu za mafunzo ili kumpatia ujuzi ufaao ya kuwawezesha vijana na kuimarisha miradi ya kiteknolojia. Nderitu ametoa changamoto kwa vijana kutumia ujuzi walionayo ili kutatua matatizo yanayoathiri jamii. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.